Robo fainali ambayo ina ufundi zaidi, ile ball blind, ball control, ball balance imepatikana, au sio bana? Ile wachezaji kuji comment wenyewe, kucheza mchezo kwa space, kucheza mchezo kwa nafasi, leo imeonekana huko ndani. Mimi nikwambie kitu kimoja, wamecheza mpira mzuri Tabora, tumewafunga goli tatu, lakini goli tatu hizo kama ingekuwa wanacheza na timu yoyote Dar es Salaam hii wangekufa kwa Tabora.
Kwa nini?
Ni kwamba ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wanacheza kwa nidhamu, ni wachezaji ambao mimi nakwambia kabisa wanacheza, unajua ile ball blind, ball control, ball balance inapatikana kwa kila mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana umeona hapo battle iliyokuwa inapigwa hapo katikati kati ya viungo wa Tabora na viungo wa Yanga, ukimzungumzia Aucho, ukimzungumzia Muda, au sio bana, na Ziki. Umeona battle katikati ilikuwa inapigwa. Yanga mwisho wa siku akaamua mchezo wao kuchezesha pembeni, umeelewa vizuri, wakijichanganya ndio wanarudisha kati na kuja kupata nini? Magoli. Wamecheza mpira mzuri, wamecheza mpira mzuri sana, yani kama ni robo finali ambayo tulitegemea sisi kuipata katika mashindano, leo tumepata robo finali kubwa sana, robo finali ambayo imetukumbusha mbali sana katika gemu za shirikisho.
Sawa.
Tumepata robo finali ambazo zilikuwa ngumu na tulitengeneza mazingira ambayo yalionekana huko nyuma, au sio bana? Lakini leo imetukumbusha Tabora United wamekuja kutuheshimu na wametupa robo finali ambayo hatukutegemea. Tulizani leo tunacheza na mtu mkubwa sana, lakini tulikuwa baadaye tuliporudisha akili, kumbe ni Tabora. Ikabidi turudishe akili zetu tuendelee kutengeneza ule ukubwa wetu.
Joseph Guede anatupia goli hapa, lakini ni ingizo dirisha dogo hili Desemba mwaka jana. Watu wengi walibeza kwamba kama mechi mbili hivi alikuwa hajaanza vizuri, lakini sasa hivi tunamuona kila mechi lazima atupie. Ni mchezaji wa aina gani kwako unamuona ni alama kubwa zaidi ya Fiston Mayele ambaye mlikuwa naye msimu uliopita?
Mimi nafikiri hujawahi kunifuatilia katika interview zangu. Ukiingia katika interview zangu ukiandika Chawa wa Yanga utanikuta huko. Toka alipokuja Joseph Guede mechi zake za kwanza nilitoka nje nikamwambia Joseph Guede ni mchezaji ambaye ana kila kitu katika mwili. Body language yake unaicheki jinsi ilivyo. Ni mtu ambaye ana energy ya kutosha, ni mtu ambaye ana akili ya kutosha, ana control, ana kila kitu. Ila mchezaji ambaye alikuwa amekaa muda mrefu hakupata nafasi ya kucheza kwa sababu alikuwa yuko nje kwa muda mrefu kutokana na majeruhi. Sasa hivi Guede anarudi. Guede anafanya kila kitu katika mpira. Guede ni mchezaji ambaye mkubwa sana, ambaye katika taifa hili atakuja kuwafundisha watu namna ya striker anavyotakiwa kuwa. Umeona ameingia dakika za mwisho tu hapa. Kuna kitu kikubwa sana ameenda kufanya. Kama ingekuwa na wachezaji ambao tunawajua, wale wachezaji tunawazungumza sio kina Jobe, sio kina Fredi, goli kama lile hawafungi, lakini Guede katumia ule ukubwa wake, katumia ule ukubwa wake na uzoefu aliokuwa nao, ameenda kupiga goli. Guede mchezaji mzuri, Guede amekamilika. Guede kwa Yanga mwakani naamini kuanzia sasa hivi anavyoendelea kupata hizi nafasi, mwakani kuna kitu kikubwa sana atakifanya.
Master Gamondi anafanya rotation tena leo.
Ndio.
Tuliona wenzenu jana walifanya rotation lakini mambo yao yakawa kombo. Lakini nyinyi rotation mmeifanya, tumeona imelipa. Kila mchezaji aliyeingia alionyesha kile ambacho alistahili kwenda kuingia. Unahisi wachezaji wenu ni zaidi hata wale ambao walitakiwa kuwa wafanye?
Rotation kwa Gamondi ni kitu cha kawaida kwa sababu ukiangalia sisi tulishawahi kufanya rotation kubwa sana na watu wakashtuka dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini uliona kitu ambacho kimefanyika hapa na rotation ile ile iliendelea kufanyika South Africa. Umeona kitu ambacho kinaenda kufanyika. Gamondi akifanya rotation yake habahatishi kwa sababu anakuwa na wachezaji muda wote anaishi nao katika sehemu moja. Sio mchezaji anaishi Sinza, kocha anaishi Manzese, sio nani anaishi wapi. Hakuna, wote wanakaa sehemu moja, wanafanya mazoezi pamoja. Anamjua huyu tabia zake zikoje katika mchezo, anajua huyu akiingia kwa wakati huu atanipa kitu gani. Gamondi amefanya kitu kikubwa sana. Umeona rotation yake leo, amemuingiza Kibabage ameanza, ameenda kumuingiza Shani ameanza, ameenda kuingiza bwana mdogo Kibwana ameanza, au sio bwana? Na baadaye alikuja kuwaingiza akina Faridi Musa. Umeona kitu ambacho ameenda kukitengeneza. Mimi nikwambie kitu kimoja, Gamondi anajua mpira. Gamondi ni mwalimu wa mpira. Inatakiwa makocha wa Tanzania, hata wageni wanaokuja, waje kwa Gamondi, waje wafundishwe mpira. Waje kwa Gamondi wafundishwe namna ya kufanya hesabu. Sabu zile asili kabisa kwamba hapa huyu kachemka, namchukua huyu na muingiza huyu, anaenda kufanya mabadiliko na watu tunafurahi. Waje wajifunze. Sisi Yanga hatuna ubaya na mtu yoyote. Sisi tuko tayari kumfundisha mtu yoyote.
Mko tayari kocha yoyote atakayekuja kwenu?
Waje Victown pale kuna ubao wa kufundishia. Kama hujawahi kuingia Victown, ingia Victown pale kuna ubao wa kufundishia. Waje wajifunze, makocha waje wajifundishe, waje wachukue taaluma pale. Sisi tunaleta watu ili watu wajifunze kupitia sisi.
Nyinyi
Tunaleta kina Aziz Ki. Kuna mchezaji kama Aziz Ki Tanzania hii, tunamleta Pacome. Kuna mchezaji kama Pacome Tanzania hii, tunamleta Max. Kuna mtu kama Max Tanzania hii. Wapo wachezaji wengi ambao wanakuja kutoka nje, wanakuja hapa ili kuwafundisha wachezaji wetu. Wachezaji wetu hao wanaocheza huko akina nani, sio wanaocheza matimu yao ambao jana wametoa draw. Waende pale, waende wakafundishwe.
urejeo
Makocha waende pale wakafundishwe namna ya ukocha. Hivyo ndivyo inatakiwa.
amerejea leo Pacome baada ya muda mrefu kidogo.
Sasa ukizungumzia mchezaji mkubwa, mchezaji wa kimataifa ndo anampata mtu kama Pacome. Kwa sababu gani? Tumewaona wachezaji wengi wakikaa benchi. Yaani Wakiumia wakipata majeruhi, si ndio? Wanaporudi wanakuwa chini ya kiwango. Lakini unamuona Pacome kama hajaumia, kama hajacheza, kwa sababu Pacome hajacheza takriban mechi 7 hajacheza. Lakini leo amerudi, umeona shughuli aliyoenda kuifanya. Amecheza mpira mkubwa, ameonyesha kile kitu ambacho kinatakiwa kuonyeshwa kwa wachezaji wa kimataifa. Wachezaji wa kimataifa sio wanakuja tu kula hela, ale pesa na kitu afanye nini?
Aonyeshe.
Aonyeshe. Pacome amekuja kuonyesha kitu ambacho sisi wote tumeshangaa leo. Tulijua atakuja kuanza mdogo mdogo, lakini sivyo ilivyokuwa. Pacome amecheza mpira mkubwa sana na hatukutegemea kama atakuja kufanya kitu kama hichi, mtu ambaye ametoka majeruhi zaidi ya mechi 7 hajacheza.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana Machiri Yanga nimeongea.